Januari 2022 tunaendelea na zoezi la kusaini mikataba ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa Uviko 19 ambao unapata fedha kutoka IMF. Kama unavyokumbuka, tuliwahi kutia saini mkataba na wakandarasi katika fezi ya mwanzo ambao tumemaliza kutia saini mikataba 14 na wakandarasi ambao kwa sasa hivi wanakabidhiwa site kwa ajili ya kuanza ujenzi, lakini ule ulikuwa ni mkataba wa ujenzi wa maskuli. Na leo tukiwa na vikosi tuna saini mikataba mitano kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 870. Madarasa haya yamo madarasa mapya kabisa na yamo madarasa ambayo yameanzishwa na wananchi ambao yanahitaji kukamilishwa. Sasa leo tutakuwa tuna vikosi vitano na mikataba yetu mitano, wakiwemo JKU, kikosi cha mafunzo, Fire Brigade, KMKM na KVZ. Hao ndo hasa watakaohusika katika ujenzi wa madarasa 870 kama nilivyosema, ikiwemo mapya kabisa na ikiwemo yale ambayo yameanzishwa na wananchi. Sasa kama nilivyosema, leo tutasaini mkataba na mkataba wa mwanzo tutasaini na JKU Brigade ambao wao watajenga jumla ya madarasa 118 mapya na watakamilisha madarasa ambayo yameanzishwa na wananchi 40. Mkataba wa pili itakuwa na mafunzo Brigades ambao wao watajenga madarasa mapya 120 na watakamilisha madarasa ambayo yameanzishwa na wananchi 66 katika mkoa wa Kaskazini Unguja, na wale wa mwanzo JKU wao mkoa wa Mjini Magharibi. Watatu ni Fire Brigades ambao wao watajenga madarasa 57 mapya na madarasa 53 yaliyoanzishwa na wananchi. Madarasa haya ni yale ambayo katika mkoa wa Kusini Unguja. Na mkataba wa nne ni KMKM Brigades ambao na wao watajenga madarasa 56 na watakamilisha madarasa 152 yaliyoanzishwa na wananchi ambayo yaliyoko katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Na mkataba wa tano na wa mwisho ni KVZ Brigades ambao wao watajenga madarasa 56 na kukamilisha madarasa 152 ya mkoa wa Kusini Pemba. Kwa hiyo mikataba yetu mitano inaendana na mkoa. Kila mkoa ni package ambao na kila mkoa itakuwa ina kikosi maalum kwa ajili ya kukamilisha mikataba hiyo. Kwa hiyo zoezi letu la leo ni fupi tu kwa ajili ya kusaini mikataba. Kisha saini mikataba itakuwa zoezi letu tumemaliza, lakini hata hivyo tutatoa room kwa wenzetu wa vikosi kutoa maelezo machache jinsi walivyoipokea kazi hii.
Tuliokuwa nayo sasa hivi tumepata ripoti madarasa 870, na sisi binafsi, mimi kama mwenyekiti, tulikaa na makamanda wote wa vikosi tukajadiliana kwa 805 na tukafanya mgao kulingana na the volume kwamba 800 nani achukue hichi, kuangalia ile namba. Sasa tunaona sasa hivi kuna watu ambao tuliona kwamba uwezo wao ni mdogo, kwamba wapewe kile kidogo, lakini sasa mtu mwenye uwezo mdogo akapewa kitu kikubwa. Sasa hilo pia tunategemea kuna vitu vingine vitajitokeza, kuna changamoto ambazo zitajitokeza, lakini namba hii kama tungepata tukia awali ya 870, hata kwenye mgao wetu sisi tungejipanga vizuri zaidi.
Kamanda kuandaa BOQ na kujua zile cost ambazo zipo tuna kama miezi miwili, unajua ili even three, kwa sababu ilipoanza zoezi la COVID ilianza kunako mwezi Septemba kama sikosei. Kwa hiyo tukaanza pale kuandaa hizo BOQ. Naelewa kwamba by today mambo yatabadilika, lakini sisi tuko kama nimesema, tuko flexible pale ambapo kuna shida yote tutafanya kazi kwa pamoja, hasa kwa sababu sote ni watu wa serikali, hakuna shida ya kuvutana. Wale wenzetu wa binafsi wao waliangalia hizo variation mapema, na ndio maana bei zetu ambazo tumeweka na za kwa wao zikatofautiana, kwa sababu wao walikuwa wanakwenda kunako reality ya leo, sisi tuna reality ya 3 months ago, unaona. Na hatukuweza kila siku kubadilisha hizo bei kwa sababu inabidi tukaripoti kwa Mheshimiwa Rais every step. Huwezi leo ukasema moja, kesho ukasema jingine. Lakini naye anafahamu, sisi tumemwambia kwamba kuna variation ambazo zinajitokeza, hili liko wazi kwake na sisi tunafahamu. Kwa hiyo haina shida katika hilo. Hata kama itabakia BOQ kwa bei ile ile, haina maana kwamba sisi hatuelewi hiyo difference. Ndio nikasema sio na hofu na hilo, kazi itafanyika vizuri.